Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona kofia. Hizi kofia sasa hivi ni fashion kama mnavyoiona hivi, ni nzuri, ni simple, ni rahisi kushona. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Usisahau kushare kwa wengine ili waweze kujifunza. Tunakwenda kuanza mwanzo mpaka mwisho, mpaka jinsi ninavyotengeneza mawimbi haya kama unavyoiona hivi. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ukitaka kofia yako ikaze, tumia uzi mzito, usitumie uzi mwepesi. Ukitumia uzi mwepesi italegea. Kwa hiyo mimi nakwenda kutumia uzi unaitwa Winter King. Huu Winter King unatoka Kenya. Najua wengi wao washonaji wanaujua. Kwa hiyo uzi huu ni mzito, utafanya kofia yako ikaze iwe nzito. Ukitumia uzi mlegevu na kofia italegea. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Nakwenda kuanza mduara huu wa katikati hapa. Huu mduara wa katikati huu anatakiwa hii raundi ya kwanza iwe 16. Ukishona kubwa zaidi na maana kofia itakuwa pana. Ili iweze kujitengeneza raundi hii nakwenda kushona 16. Haya, nakwenda kuanza. Naanza kwanza na chain. Naanza na mikufu. Mikufu 9. Nikitoka kushona mikufu 9 na kwenda sasa raundi ya chini na kwenda 16 ili iweze kujitengeneza vizuri. Kwa fuatana na mimi hapo mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Hii hapa 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii ni 10, 11. Usisahau kusubscribe hapo chini jamani, kisha kubonyeza alama ya kengele. 12, 13, 14, 15, 16. Nafikiri mmeona. Alafu kisha unakwenda kutumbukiza hivi ili kuendelea 1, 2, 3. Na kwenda raundi ya pili hii hapa. Hii raundi narudia mbili mbili, na raundi ya tatu nakuja narudia mbili mbili, inayofuata nakuja moja moja. Kwa hiyo raundi ya pili ambayo hii hapa nakwenda kurudia mbili mbili. Kwa hiyo tazama kwa makini ili ujifunze vitu vizuri. Mbili mbili hapa kama unavyoona. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Narudia mbili mbili, raundi ya tatu pia mbili mbili, raundi inayofuata moja moja. Kwa hiyo tazama kwa makini hapa ili uweze kujifunza. Nikitoka na raundi ya tatu na yenyewe narudia mbili mbili, raundi ya pili mbili mbili, ya tatu mbili mbili, afu raundi inayofuata nakwenda moja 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 mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Hii kofia ni simple, afu pia hii kofia ni fashion saizi zimeingia. Ni nzuri kwako wewe kibiashara. Nyuzi ziko aina nyingi, lakini mimi nimetumia hii hapa Winter King kwa sababu uzi ni mzito, pia ni mzuri.
Haya, nakwenda kuingia raundi ya tatu. Hapa nimemaliza hii raundi ya tatu ambayo ni hii hapa. Na yenyewe raundi ya tatu narudia mbili mbili, nitakuja raundi ya nne moja moja. Hii raundi ya tatu narudia mbili mbili, nitakuja raundi zinazofuata ni moja moja. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Pia kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Sasa hapa nakwenda kuweka haya mawimbi haya ya chini ambayo inafanya sasa kofia ikatengenezeka ikapendeza. Haya, nimeshamaliza hapa kuunganisha mpaka mwisho na kwenda kurudia kila sehemu moja, narudia mara mbili. Kila tundu moja nachota mara mbili. Kila tundu moja nachota mara mbili. Ndashona kama raundi nne hivi. Matundu yote narudia mara mbili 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 mpaka nakuja kumaliza kama mistari minne hivi, ndio kofia inakuwa na mawimbi. Unaona inavyojitengeneza hapo? Najua unajifunza. Jamani, mkitaka kuona video zangu nyingi zaidi, usisahau kubonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele na kulike, kushare, kucomment. Unaona? Narudia mara mbili mara mbili mpaka kofia itakavyomalizika. Mara mbili mara mbili mpaka kofia yangu itakavyomalizika. Nafikiri unaona mawimbi yanavyojitengeneza hapa. Umeona nilivyorudia mara mbili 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 mpaka huku juu, utaendelea hivyo hivyo. Jamani, usisahau kushare kwa wengine ili waweze kujifunza ujuzi huu. Usimnyime mwenzio. Unaona eh? Unaona? Narudia mara mbili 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 mbili. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Nimekusogezea kabisa ili uweze kuona vitu vizuri. Unaona inavyojitengeneza. Kwa hiyo hii raundi ukimaliza utakuja tena utarudia hapa mbili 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 mbili, mistari kama minne. Huu ni mstari wa kwanza, utashona wa pili, utashona wa tatu, utashona wa nne, ndio yanatokea yale mawimbi. Kwa hiyo najua umejifunza. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine ili waweze kujifunza. Asante. Tunaendelea. Hii ni raundi inaelekea ya mwisho. Jamani, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Na ukishona hivi lazima ushone mkufu mmoja ili kuipa kofia nafasi. Kwa hiyo hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Hapa naenda kuelekeza jinsi ya kufunga hapa chini na kuweka yale mawimbi ya chini. Kwa hiyo tazama kwa makini. Hapa nakwenda kufunga, kisha naweka mkufu mmoja kwa ajili ya kwenda kufunga na kwenda kushona namna hii ili chini ikae sawa. Unaona navyoifunga hapa chini ili mkufu ukae sawa.